Mtazamaji wa Carrymastory TV na ripoti live moja kwa moja kutoka maeneo haya ya mkoa wa Manyara, na hapa ni Hanang. Hanang ni sehemu ambayo sina shaka umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa ambayo pia imetokea. Palitokea na mafuriko ya matope ambapo mafuriko haya yametokana na mlima ambao pia unaoshuhudia hapa nyuma. Huu ni mlima Hanang na tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Sina shaka utakuwa umefuatilia na kufahamu kwamba yametokea maafa mengi ya watu mbalimbali. Watu mbalimbali wameweza kupoteza maisha na baadhi yao kupata majeraha na wengine wanaendelea na matibabu na vitu kama hivyo. Sasa tumeweza kufika hapa na tumefunga safari kutoka Dar es Salaam tukiwa na kampuni ya Ikupa Financial Service ambao tumeweza kuja nao hapa kwa ajili ya kutoa msaada mbalimbali wa vitu tofauti tofauti ambavyo baadhi ya watu bado wanahitaji maalum. Lakini pia Ikupa wamesafiri kutoka Dar es Salaam pamoja nasi na kuleta magodoro na baadhi ya nguo na baadhi ya watu mbalimbali ambao pia bado wanaendelea kuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada tofauti tofauti. Karibu kwa ajili ya kusogezea tukio zima na kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika eneo hili la Hanang. Na hii ni kata ya Kateshi ambapo pia tukio zima limeweza kutokea hapa na kuathiri baadhi ya watu kupoteza maisha. Karibu mtazamaji, naitwa Roja. Fuatilia tukio zima jinsi ambavyo tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka maeneo haya ya Hanang.
Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wanamichezo kutoka Manyara FM, Tanzanite Stone na Tanzanite Club ambao mmekuja leo hapa Hanang kwa kushirikiana na watu wa Katesh ambao ni wanamichezo. Nimeona hapa mmeleta vifaa mbalimbali, mmeleta nguo, mmeleta magodoro, mmeleta sabuni, mmeleta chumvi na mahitaji mengine. Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wanamichezo kutoka haya maeneo ambayo nimetaja. Serikali imepokea mizigo hii kwa mikono miwili. Tunawashukuruni sana kwa kutukimbilia, tunawashukuruni sana kwa kuja kutupa pole sisi wananchi wa Hanang ambao tumepata na changamoto hii. Lakini niseme tu kwa niaba ya serikali, nyinyi mmekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyojua changamoto hii ilivyojitokeza ya mafuriko kwa waathirika, Mheshimiwa Rais alichukua hatua kadhaa kuhakikisha wanapata mahitaji ya msingi ya chakula na malazi, lakini pia ikiwemo kuwapumzisha vizuri wapenda wetu ambao walikuwa wamepoteza maisha. Na nyinyi vifaa hivi ambavyo leo mmevileta vinakuja kuongeza nguvu katika vifaa vile ambavyo Mheshimiwa Rais alitanguliza hapa Katesh. Na vifaa hivi vitatumika kama vilivyokusudiwa, hakitapotea hata mmoja, kwa sababu maelekezo yalishatolewa namna ya kujipanga vizuri kuhakikisha vifaa hivi vinatumika vizuri. Sina neno zuri sana la kusema, lakini Manyara ni moja. Asanteni sana ndugu zetu kutoka Babati kwa kuja hapa Hanang kwa kuja kutupa pole. Na wananchi Hanang nadhani sasa na wao wataipokea kama chachu kwamba kwa namna mlivyotukimbilia na sisi manake mnatupa funzo na sisi tuwe wepesi kwenye mambo ya Babati. Japokuwa tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mbalimbali kwa sababu Manyara ni moja. Kwa niaba ya serikali tunawashukuruni sana na Mungu awabariki kwa mchango wenu. Asanteni sana.
Labda mheshimiwa, kwa kujazia labda.
La mwisho, mimi ninaenda kumpokea CAG hapo ofisini, ameshapita Nangwa. La mwisho, kwa sababu mmefanya jogging, kabla mjaondoka pia nendeni angalau hapo Joldomu muone baadhi ya maeneo, muone uhalisia wa mafuriko yaliyofanyaje yaliyotokea. Mratibu wa elimu kata wewe wa Joldomu, naomba uwapeleke wakaone, alafu ndo waendelee na ratiba zingine. Yeah.
Labda mheshimiwa ungezungumza mpaka sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa tunaendelea kupokea misaada kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia kila kitu kiko vizuri. Yeah. Lakini pia kwa sasa nasema watu wengine wanavyojipanga kuleta misaada, na shauri pia sasa tunaweza tukajikita kwenye maeneo kama ya mabati, simenti, nondo. Kama tunavyojua kuna wenzetu wengine walipoteza kabisa makazi. Kwa hiyo serikali inafanya mpango wa kuhakikisha kwamba wanapata makazi. Kwa sababu tumeshapokea vifaa hivi vingine, hatuzuii na hivi vingine kuvipokea chochote kile, sababu msaada ni kitu chochote, uwe sufuria, uwe unga, yawe mahindi, tunaendelea kupokea.
Lakini basi kuna wengine wachache wanauliza labda, je, tulete kitu gani kimepungua? Basi mtu akiuliza hivyo tunamshauri mtukumbuke kwenye vifaa vya ujenzi. Asanteni sana, asanteni kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yes, tuko hapa Hanang na tuko na mkurugenzi wa Ikupa Financial Service ambaye pia na yeye ni moja kati ya watu ambao pia wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Hanang kwa ajili ya kutoa kile ambacho pia amejaliwa kidogo, na imani pia kuna mengi ambayo pia angependa kuzungumza kutoka hapa Hanang, na tungependa kufahamu dada, unaitwa nani na tuelezee.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Ikupa Steven Mwaifani, ni mkurugenzi wa Microfinance au Ikupa Financial Services Limited. Ni kampuni ambayo inatoa huduma za mikopo hapa nchini maeneo mbalimbali. Mimi nimekuja hapa Hanang kwa ajili ya kutoa kidogo nilicho nacho kufuatia ili janga lililowakuta hawa wana Hanang. Yeah.
Labda pengine tuelezee ni nini na nini hasa ambao pia umewaletea watu wa Hanang.
Okay, watu wa Hanang nimeweza kuwaletea godoro 15 na nguo, baadhi ya nguo ya.
Okay. Sawa. Tuambie, una imani pia umejaribu kuzunguka baadhi ya maeneo na umeona namna gani ambavyo pia wana Hanang walivyoathirika kutokana na tukio ambalo pia limewakuta hivi karibuni. Labda ungependa kulizungumzia kwa namna gani?
Okay, katika hali ya kuwafariji tuliweza kufanya jogging ambayo tuliweza kuzunguka maeneo mbalimbali ambayo yaliathirika na haya mafuriko. Kiukweli tumekuta ni maeneo mengi sana yameathirika, wenzetu walipata athari kubwa sana. Hivyo imetia huzuni kwa kweli kwamba tunahitaji kuendelea kuwa support. Tunahitaji kuunga juhudi za serikali chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutoa misaada na kuendelea kusupport watu wa Hanang.
Labda wito wako ni nini sasa kwa wananchi ambao pia wanakutizama sasa, ikiwa ni moja kati ya watu ambao pia umeguswa, umetoka Dar es Salaam mpaka leo maeneo haya ya Hanang, umetoa kile ambacho pia unacho, wito wako kwa wananchi na watu binafsi na makampuni mbalimbali?
Okay, wito wangu kwa makampuni mbalimbali na watu binafsi, ningependa waendelee kujitokeza kwa wingi katika kutoa misaada, kwa sababu bado wenzetu wana uhitaji mkubwa sana. Kama tulivyosikia hapa mkuu wa wilaya ameweza kueleza kwamba pia kuna uhitaji wa mabati na yani masuala ya ujenzi kwa ujumla. Wenzetu waliondokewa mpaka na nyumba na nini na kadhalika. Kwa hiyo ningependa watu waendelee kuendelea kujitokeza kwa kidogo walichonacho ili kuendelea kusupport Hanang.
Sawa, tumeona baadhi ya watu ambao pia wanatoka maeneo tofauti tofauti kuja kuwafariji watu wa Hanang, wanakaa kwa muda fulani. Labda nyie watu wa Ikupa mtakuwepo kwa muda gani hapa?
Sisi tutakuwepo kwa muda wa siku 2 katika kuendelea kuwafariji wenzetu na kuendelea kuzungukia baadhi ya maeneo ili tuweze kuona zaidi ni maeneo gani yaliyoathirika na tuweze kuona zaidi nini kinahitajika ili tukaweze kupeleka hata taarifa kwa wenzetu ambao pengine watahitaji kuja kuendelea kutoa misaada. Yeah.
Wewe unatoka taasisi ya mikopo na waathirika, kuna baadhi yao ambao pia wanatoka kwenye taasisi, wamekopa baadhi ya taasisi, pengine ungeshauri nini hasa kifanyike ama busara gani zitumike kwa wale ambao wamekopa kwenye taasisi hizo?
Okay. Waathirika wa hili janga hapa Hanang, mimi ningeshauri kwamba taasisi za mikopo kama waliweza kuwapa mikopo wana Hanang kwa hali tuliyoiona, kunakuwa na vitu viwili unavyompa mkopo mteja wako, kunakuwa na bima. Kama bima inaweza ikaweza kufidia hizo hasara basi ifanye, lakini kama hakukuwa na bima basi lazima busara zitumike, aidha kusamehe au la, kwa sababu hili pia ni tukio ambalo Mungu yupo katikati ya haya matukio kwa mtu anayeweza kuwaona hawa pamoja na waliopitia hii changamoto. Kwa hiyo tunaamini unaweza ukasamehe, lakini baadaye ukabarikiwa. Tunaamini kwenye baraka zaidi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Majina yako madam Sam.
Kwa majina yangu naitwa Ikupa Steven Mwifani, ni mkurugenzi wa Ikupa Microfinance au Ikupa Financial Services Limited. Ni kampuni ambayo inatoa huduma za mikopo kwa ujumla.
Naitwa Francis Emmanuel Namaumbo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang'. Ni kushukuru mkurugenzi wa FM wa Ikupa kwa kuja kutuona wana Hanang', haswa kwa kuguswa wewe na wenzako kuja kutuona haswa waliofikwa na maafa katika wilaya yetu ya Hanang'. Kwa kweli imekuwa ni faraja kubwa sana. Tangu tarehe 3 mwezi wa 12 2023 yalipotokea maafa haya, kwa kweli tulijiona kama peke yetu, lakini pamoja na jitihada zilizofanya, ghafla tukaona kwamba mkoa uko hapa, taifa liko hapa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Mama Kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan yuko hapa. Kwa hiyo serikali yote ilikuwa Hanang'. Kwa hiyo maafa haya hayakuwa ya wilaya, hayakuwa ya mkoa, yalikuwa ya kitaifa. Nanyi mmeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuja kutuona kwa kutupa msaada ambao unahitajika sana, na mahitaji haya bado tunahitaji. Mungu awasaidie sana, Mungu awabariki kwa hili mlilolifanya. Pale mlipotoa, Mungu awajazilize tena. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.